Haleluya. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, nimesimama mbele yako na mbele ya watu wako, tayari kuleta neno hili ambao Bwana umewetia ndani ya moyo wangu. Naomba Bwana ukanitumie kama chombo, ukabariki watu wako ambao wanao nitazama na wale wanaonisikiza. E Mungu, neno hili likawa la msaada na ukombozi na uponyaji kwa kila mmoja atakayelipokea. Ulibariki na unibariki tunapoendelea, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Karibu sana kwa neno la Mungu. The message title that I'm going to share this morning is about power behind dreams. Power behind dreams. Nguvu nyuma ya ndoto na maono. Praise God. Hallelujah. Ninajua kila mmoja hapa huwa anaota ndoto. Ninajua kila mmoja hapa huwa anapata maono. Na tunataka tuone nguvu ambazo ziko nyuma ya ndoto na maono. Praise God. What is a dream? A dream is an image of sensation occurring in a person's mind during a deep sleep. It is a spiritual communication either to the dark world or to the godly world. Ni njia ile Mungu anatumia kucommunicate na watu, na vile vile shetani anaweza tumia njia hiyo hiyo. Maana Mungu anapotaka kuongea na watu kuna njia nyingi huwa anatumia, moja yapo ikiwa ni dreams and vision. Anaweza tumia pia neno la Mungu kama vile ninafundisha leo. Mungu anaweza zungumza na wewe. Anaweza tumia situation ama hali fulani unaokubana naye, kumbe Mungu ananena ndani ya dhoruba. Na vile vile anaweza tumia prophecy. Anaweza tumia a prophet na alete unabii, na unabii huu uwe ni sauti ya Mungu na mpango wa Mungu na kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Na kwa hivyo Mungu ana njia nyingi za kuongea, na mara nyingi shetani huwa anatafuta hizo njia ili akupotoshe. Praise God. Hallelujah. Our spirit being does not sleep, but physical body become weary and sleep. Mtu wetu wa rohoni yeye halali, spirit yetu hailali, lakini mwili huchoka na ukusinzia, hata unahitaji kupumzika na unalala. Sasa uelewe, wewe uko two in one. Kuna mtu wa roho na kuna mwili wako ambao umebeba. Huo mwili unachoka, na ndiposa watafiti walisema hivi, ni vizuri kufanya kazi masaa 8 na pengine masaa 8 unaweza kulala, na kwa sababu hiyo ni hali ya mwili, lakini spirit yako yaweza endelea na shughuli na inaweza endelea kuoperate ijapokuwa mwili wako umechoka na ukalala. Praise God. Through dreams you can be connected to your divine destiny, and through dreams also you can be disconnected from your divine destiny. Kuna watu wamepoteza hatima zao na wakawa diverted through dreams. Na kuna watu wamejijenga na wakajengwa na wakaelekezwa kupitia ndoto. So dream ni ya muhimu sana, lakini uelewe kwamba shetani huwa anatafuta nafasi hiyo ili adivert, akudivert ama adistract maisha yako na akate hatima yako through dreams. Kwa hivyo ni jambo unafaa kuliangalia. That means dreams can build you and also it can destroy you completely. Dreams can build you and also it can destroy you Completely. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo tukiwa hapa, ninajua tunaongea na watu ambao wanaota, watu ambao wanaona maono, na kwa hivyo neno hili ulisikize kwa umakini na ili ukaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Hallelujah. In every dream there is a message. Many people lost their opportunity through dreams. Dream, uliota ndoto na hiyo ndoto kupitia hiyo ikasababisha upoteze nafasi zako nyingi. Kuna mtu aliota ndoto na siku ya leo amefaulu kwa sababu ile ndoto aliota ilimuingiza kwa nafasi yake alitakiwa kuwa. Kwa hivyo kama kuna mahali ambapo twafaa tuangalie, don't underestimate the power behind the dreams. See, ignore dreams. Ukipata, elewa it is a message. God is communicating with you. Even devil anaweza kutumia the same line na aweze kukudistract. There are three sources where dreams come from. Ndoto zinatoka mahali patatu kwa haraka. Natural causes. Number one, natural causes. In Ecclesiastes chapter number 5 verse number 3, unaweza kutuwekea in Kiswahili ili tuweze kuendelea haraka. Ndoto zaweza toka mahali patatu. Mojawapo tunaangalia sasa ni natural causes, kwa sababu ya shughuli nyingi, kwa sababu ya mambo mingi ambao umekuwa nao mchana kutwa. Yawezekana uote ndoto, na ndio tunaita ndoto za ugali. Kuna watu wanaota ndoto za ugali na ni nyingi sana, wanakuja kutudistract kwa sababu hukuelewa ni ya ugali, na kwa hivyo unaota. Hebu tuangalie, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sasa hiyo verse inaonyesha ndoto zinaweza kuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Isaiah chapter number 29 verse number 8. Mtu anaweza kuota, anaweza lala njaa, alafu aote akikula. Hizo ni shughuli za mchana. Hiyo ni mambo mengi mengi, na because of your inspiration. Ha? Unaweza kuwa kuna mambo ambao your wishes, yale mambo unatamani iwe strong desires. Huh? Strong desires. Hata ukiwa na bad desires, huh? And good desires, inaweza kufuatwa na ndoto fulani. Hebu tuwekee Isaiah chapter number 29 verse number 8. Isaiah chapter number 29 verse number 8. Nataka tuende kwa haraka ili tuweze kubarikiwa. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe atakapo anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yako inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Zayuni. Praise God. Kwa hivyo waweza kulala njaa, na kwa sababu ulikuwa na hamu ya kula sana, ama ulikuwa una kiu sana, unaota hiyo mambo ikifanyika kwa sababu ulilala. Pengine kuna deal ambao ulianzisha mchana ama juzi, hii deal imekaa na ni ya pesa nyingi, na kwa hivyo unaweza kujikuta wakati mwili wako umechoka, unaweza kulala, lakini spirit yako inaendelea, inasafiri kwa ile mambo ambao hukumalizana naye mchana. Na hiyo ndoto usichukulie kwamba ni ndoto ambao ina maana sana, ni kwa sababu mwili ni mdhaifu, na basi ulipolala na ukachoka, spirit yako yaweza kuendelesha shughuli, na hapo ndipo tunaita ndoto za ugali. Maeneo mengine, another source of dream. Dreams come from Satan.
Our enemy, our spiritual enemy anaweza kukuku hizo dreams na zikuje ili akudistract. Praise God. Hallelujah. Hizo ndoto ambazo zinatoka kwa shetani zinajaribu kuquestion Mungu, zinajaribu kukatana na mpango wa Mungu, zinajaribu kukatana na neno la Mungu. Ndoto kama hiyo ni vizuri upime lile ndoto ambalo limekuja. Je, hili ndoto linakatana na neno? Linakatana na neno la Mungu takatifu? Linakatana na msingi wa kiungu. Do you know kuna ndoto zinakuja na zinaleta confusion, hata zinakustua, hata inasababisha uheme sana, unasikia hauko comfortable. Hii ni ndoto mbaya. Praise God. Dreams come from Satan can affect your destiny. Zinaweza kuaffect your destiny. Siku moja tulikuwa nimeenda mlimani na tukawa na rafiki yangu kule Katoroni miaka ya mbeleni, na tukawa tumeomba huko katuo, tulikuwa tunalala chini. Sasa tukajiwekelea hivi tukalala tukiwa watu wengi. Baada ya maombi tukalala. We, ule rafiki yangu tulikuwa tumepakana naye hapa, unajua tumelala tumeangalia juu, yeye alikutwa na kikitu kwa ndoto, akaona spider. Spider inatoshana na tractor inaanguka. Sasa yeye akaruka akapiga duru, sisi wote tukaamuka. Unasikia ha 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 ha. Amemaliza karibu dakika mzima bado hajatueleza ni nini, vile amesweat, vile amestuka, vile amefanya. Ukajua hii ni attack. Na hii ndoto si ndoto nzuri. Ndio alikuwa anatuzumulia. Aliona spider kubwa sana inakaa kama tingatinga, inamshukia mlalie kifua ama imkanyange. Sasa ndio hiyo mambo ile alikuwa anang'ang'ana naye wakati alipiga duru na akatustua sana. Kuna mambo kama hayo, na ninajua pengine umewahi kutwa na jambo hata kama si hiyo, kama hiyo tu. Kuna mambo ambaye kama kwa mfano unaweza kujikuta unaota ukikula kwa ndoto. Sasa unakula kwa ndoto na unakula na watu hujui, wengine ni watu walikufa. Hiyo ndoto kweli wewe unaona kama inatoka pande gani hiyo? Unaota ukikula na unaota na watu wale mnakula nao ni watu hujui, na kama unawajua ni wale ambao walikufa. Mfano mwingine ni ndoto ambaye unafurahi, unakuwa kama ndege sasa, ndege kubwa. Sasa wewe unafurahi, unajikuta unafurahi, unaenda, Unaweza kujituma baharini, unaweza kujituma sijui Uganda, mara sijui uko Tanzania, sijui unataka kusafiri kwa elewa, wewe ni mwanadamu. Sasa hiyo spirit yako ishachukuliwa, mwili umeacha hapo. Sasa spirit yako imetembezwa. Elewa hiyo ndoto ni moja yapo ya zile tunaongea, na Bwana akusaidie. Unaweza kujikuta unaanguka kwa shimo ndefu ama kwa vari, na ufiki chini, na ufiki chini. Watu hawafikagi chini. Sijui kama ulifika chini. Ulifika chini wakati uliota hiyo? Ulifika chini? Ukifika ujue wewe umeenda. Sasa unajikutanga katikati tu, kabla ufike chini umesturi, umeamuka. Hizo ndoto unaota tena na watu waliokufa, ulimkuwa unamjua, ulikuwa ni wa familia, na anakukujia, unakujiwa na shosho, mara unakujiwa na anko, mara unakujiwa na nani. Hao watu ni kweli, wakati umepata msiba kwa wiki ya kwanza na ya pili, pengine mwezi moja, kuna hiyo shughuli ambazo ni za natural causes.
Sababu ya hiyo attachment. Lakini ikizidi hapo, elewa sasa imegeuka. Hiyo imechukua another direction. Ati kwamba shosho yenu na alikufa miaka 40 na bado anakujanga. Alikufa sijui miaka 5 bado mnakulaga na yeye. Hata kama ulimpenda namna gani na mnawasiliana, haya mambo inakuonyesha basi kuna mawasiliano ya giza, mawasiliano ya maroho machafu inaanza sasa kuja, na ukiendelea basi kuna mambo itakutendekea na mambo hayo sio sawa. Na kwa hivyo leo tutaomba na wale ambao huwa wanaota ndoto za aina hiyo, na ili tuweze kuwa huru. Ingine ni spirit husband and spirit wife. Eh? Unakuta sasa mambo yo vile inafanyika, kuna mapenzi na watu ambao wajui usiku umelala. Haya mambo elewa, siku ile itatendeka hivyo, na kesho uko na safari, kesho uko na mitihani, kesho kuna appointment mahali, kesho kuna mambo ya interview, utaanguka. Kama spiritual husband, spiritual wife huwa anakuja siku ile tu unaenda kufanya jambo, siku ile unataka kuround, siku ile unataka kufungua biashara, siku ile ambao una safari. Ni vizuri kuomba, kwa sababu hiyo kuna demonic exchange zinaanza kuoperate juu ya spirit yako. Na kwa hivyo chunga sana, hauruhusiwi na haukubaliwi kama Mkristo kufanya mapenzi na watu ambao haujui in the dream. Unaota ndoto na manyoka, ndoto unaota na spider na scorpio, vitu vyote vyenye sumu ndizo unaota nazo. Wejue sasa uchawi sasa unaanza kumanifest, maana hizo vitu ni very poisonous na ndizo zinakuja katika ndoto yako. Ninaojua ninaongea na watu ambao wamekuwa terrorized na ndoto kama hizo, na siku ya leo tunaenda kuzivunja na tutaweza kuwa huru katika jina la Yesu. Unaweza ota basi mkigojeka, naota ukiwa umegojeka magonjwa mpaka ota unajiona wewe ni mazishi yako mpaka unaona sasa ile sanduku ni yako. Unaanza kuona mimi ukiwa na kansa, ukiwa na mambo yale mabaya mabaya ambao hupendi kabisa, hiyo ndio inakuja. Ukiona ukiota na nyoka na imekuuma, alafu asubuhi ujikute hiyo mkono umeganda, elewa unafaa uombe na hata uite kuhani akuombe, kwa sababu magonjwa mengine unaona inasumbua watu iliingia kwa njia ya ndoto. Ndoa zingine zimeharibikia kwa ndoto. Biashara zingine zimeporomoka kupitia ndoto. Familia zingine zimeisha na kanisa zimeisha kupitia kwa ndoto. Hiyo tunaangalia, hiyo ni the source of dreams ambao zinatokana na kwa the enemy. Na mwisho, dreams comes from God. Hiyo ndio ndoto zile tunataka kila mmoja, hasa Mkristo. Joel chapter number 2 verse number 28. Joel chapter number 2 verse number 28. Your old men shall dream dreams, and the young men shall see vision. Hebu tuweke. Yes. Hata Kiswahili ni sawa. Joel chapter number 2 verse number 28. Give me that scripture, please. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Nitamimina roho yangu juu ya yote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa hiyo ni ahadi iliweko. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Praise God. Na kwa hivyo kuna wale wataota ndoto, kuna wale wataona maono. Na kwa hivyo Mungu ndiye ambaye anaosema hayo kwa watu wake wote. Wanabidi waone maono na waote ndoto. Na kwa hivyo wazee ambao wako wanasikia, wananisikiza, ni vizuri ujue ni jukumu lako kuota ndoto. Enyi vijana, young generation, ni jukumu lako kuona maono. Siku moja niliona maono na nikaona kanisa limeng'ang'aa, limening'inia kwa in the spirit, na hilo kanisa nilikuja nikalijenga. Praise God. Ndoto nyingi nimeziona na zimekuja kutimia. Praise God. Juzi tuliamka tu wakati wa January ambao tuliporukisha mwaka na tukapata the prophecy of the year 2026. Tulipoenda kulala asubuhi moja, my wife akaamka na akaniambia nimeota. Nimeona nimepata msichana mrembo sana. Alafu sasa watumishi wa Mungu wakasikia habari hiyo. Na watumishi hao ni wale wa mji huu ambao wanao jina kubwa, wanasifika vizuri. Na akanitajia kama watano wale ambao walipata habari ate kwamba Pastor Rahab amepata ujauzito na amezaa mtoto msichana mrembo sana. Wakaanza kumtuza, wakaanza kumpatia sadaka, hata mwingine akampatia pesa, mwingine akampatia pesa, mwingine akampatia pesa ambao hazikuhesabika. Na ni watumishi, bishops, reverends, overseers wa eneo hii. Na basi wakampa. Sasa tukajaribu kuomba, tukashindwa, hii ni nini sasa? Mtoto anakujaje na msichana tena? Kumbe kitu si ingine ni Blossom Queens Ministry. Maana ina deal na wamama, ina deal na queens. Sasa ni msichana mrembo, na basi wote wakasupport. Na ukiona wachungaji wale walikuja hapa kusupport, walikuja wakasema this is a divine idea. Hallelujah. Na kwa hivyo ndoto inaweza kucommunicate, it's a signal. Na Mungu ndiye hupeana. Job chapter number 33 verse number 14. Job chapter number 33 verse number 14. Nataka tupelekane katika hii mambo ya ndoto, na ili ukaweza kuona the power behind the dreams and visions. Maana kama hutajua nguvu ziko nyuma ya hiyo, wewe ndoto zako utazichukulia tu ni maisha, utachukulia tu ni kitu hovyo. Wakati ule shetani anataka kuharibu destiny yako, wakati ambapo Mungu ana communicate na wewe. Praise God. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Sikiza hii. Mungu hunena mara moja. Naam, hata mara ya pili. Mungu haneni mara moja. Unajua akileta ndoto ukose kuielewa, Mungu ukimuomba huwa analeta hata na njia ingine mara ya pili, ili usije ukashindwa ni nini hii. Ukimwambia Mungu hukuelewa na ungelipenda kuijua, Mungu atakuja tena, hata kama hatapitia hiyo njia, na anaweza pitia hiyo njia pia, lakini unena hata mara ya pili. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Sasa hiyo sentence ya mwisho, underline that, ijapokuwa mtu hajali. Ni vizuri kujali. Ndoto hii imekuja, umenyongwa usiku, umegadamishwa, umekuwa terrorized. Alafu unaamka asubuhi, unavaa nguo zako, unaenda kazi. Kesho yake the same dream inarudia. Bado unaamka, unakunywa chai, unakula nusu mkate na unakimbia kazi. Wewe uko katika hatari kubwa, maana mwanadamu hajali. Hebu turudie kwa hiyo verse tafadhali. Mwanadamu hajali. Biblia inasema kwamba ijapokuwa mwanadamu hajali. Leo nakuja kutangaza, ni vizuri kuwa makini. Ni ndoto gani ulilala ukiota? Umeota ndoto ngapi usiku moja? Na halafu ulipoamka ama ulipojisikia, ulifanya nini? Ni vizuri kujali na kumwambia Mungu akufafanulie, amkujulishe mambo gani haya, na ili ukaweza kuokoa maisha yako. Verse number 15. Verse number 15 tunapoendelea, ili niweze kwenda nikimalizia katika jina la Yesu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu. Katika usingizi kitandani, usingizi mzito ha? Uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hivyo kuna usingizi deep sleep. Ha? Huko ndiko kuna deep dreams. Tuendelee. Basi namba, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa anafunua mambo kupitia dreams. Ijapokuwa wewe hujali, Mungu ana communicate. Ijapokuwa wewe hujali, shetani bado anatafuta kuinda roho yako. Lakini shida ni kwamba wewe haujali. Eh? Verse number 16. Verse number 17. Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kufitia mtu kiburi. Do you know, watu wanaweza kuwa umejawa na kiburi kiasi kwamba hata huwezi kupay attention. Sasa Mungu anakunenea mara ya kwanza hata mara ya pili, lakini hujali. Lakini Mungu anataka akufunulie na akuondoe katika njia zako ambazo ni baya, na ananena katika njia ya ndoto ama maono. Praise God. Hallelujah. Wacha tuangalie several things so the importance of dream. Maybe tunaweza kuangalia tano ama sita kwa haraka, tuombe. Number one, reveal God's plan. Kwa nini ndoto zinakuja na maono? Ili kufunua mpango wa Mungu. Hallelujah. Genesis chapter number 37 verse number 5. Genesis chapter number 37 verse number 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari yao, wakazidi kumchukia. Tuendelee verse na mpaka number 11. Haraka haraka please. Move on please. Akamwambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoyaota. Sikia sasa, anawabembeleza wasikize. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga maganda shambani, kumbe maganda yangu ya ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikasunguka ikainama mbele ya maganda yangu. Continue. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Continue. Akaota ndoto tena, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Continue. Akaniambia akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hili uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata chini? Verse number 11, the last one. Ndugu zake wakamsujudu, wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Wakamchukia, lakini baba yake akahifadhi hiyo neno. Ndoto ni mbili hapa kwa Yusufu, na zote anaonyeshwa mambo ya itakavyokuja. Ndoto inaweza kusimulia mambo ya future, your future. Mambo inaweza simulia mambo ambayo itakayekuja. Na kwa hivyo ni vizuri kutahadhari na kuchunga na kuangalia sana na kumakinika sana wakati ndoto yote inakuja katika maisha yako. Wanawaambia, ninaona mkiniinamia. Hata baba yake anashangaa, anamwambia, unasema tutakuja kuinamia. Lakini ukiangalia in Genesis 41:41. Praise God. Genesis 41:41. Japokuwa Mungu anatangaza, God has declared the end while he were at beginning. Ndugu zake Nilikuwa nataka 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Verse number 42. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika vazi la kitani nzuri na kumtia Yusufu kwa dhahabu shingoni mwake. Verse number 43, the last one. Akampandisha katika gari lake na pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu ya nchi yote ya Misri. Sikiza, haya mambo ilinenwa miaka 17 wako katika njia ya ndoto, lakini yeye akashare ndoto yake na ndugu zake. Ni vizuri kuelewa ni akina nani unashiriki ndoto yako, ndoto yako ya kibiashara, ndoto yako ya maono ile ambayo ulio naye. Unakusudia pengine kwenda mji fulani na kuanzisha biashara fulani. Elewa ni akina nani mtashare na wao. Wao walitunga njama. Do you know once you share your dream, it can provoke either opposition, huh? Ama support. Unaweza kushiriki maono yako na watu wakuangushe na wapange njama, waingiwe na kikitu. Hii unajua mimi naoleka. Saa hiyo tu umemwambia hivyo. Ha? Anasema ati hebu niambie ni nani anayekuoa. Siku ile utamtajia, unaona sura yake imebadilika. Mtaniona. Mtaniona. Unajua ni nini? Sasa umeshiriki ndoto yako na mtu ambaye hakusaidii. Unainua hisia za usuda na mambo ya chuki imeanza sasa kudevelop ndani ya ule mtu. Na kwa sababu wewe ndio umeshiriki ndoto zako na mtu ambaye hakufaa. Ni vizuri kunyamaza saa zingine na kuombea ndoto yako na maono yako kabla uweze kushiriki na watu wengine. Aliposhiriki na wale, ijapokuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu washiriki ili wampinge, baadaye awe mkombozi wao. Chapter number 41 inasema kwamba naye yule Farao akamuinua, maana alitafsiri zile ndoto zote ambao Farao aliota, na basi akaona huyu ambaye ana ujuzi huu, ana maono haya, huyu anaweza kutafsiri, ni yeye anaweza kuweka mpango mzuri wakati wa kiangazi na katika taifa lote, na akamweka kama a deputy governor. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo dreamers never die. Praise God. Hata kama utainukiwa, hata kama watu watapigana nawe, elewa daima ate kwamba wale ambao walio na ndoto, ukijaribu kupigana naye, wapigana na Mungu. Na kwa hivyo ndoto yoyote ambao Mungu alikupatia ni kuhusu wewe na Mungu. Praise God. Kwa hivyo tafadhali mpendwa, heshimu huyo ndugu yako na dada yako ama jirani ambaye unaona na maono makubwa ya kujenga mradi, ya kuweza kujenga nyumba, ya kuenda ng'ambo. Wachana naye, maana hutazuia, na ukijaribu kuzuia, hiyo mwenye ndoto ni kama mto ambaye umefurika na huwezi zuilika. Praise God. Hallelujah. Dreamers never die. So ile ya muhimu ni kwamba don't share your dream with everybody. You either provoke support or opposition. Praise God. Yes. Number two, tunaangalia importance of dreams. Number two, expose Satan's plan. Huh? Number one, tumeona reveal God's plan. Number two, expose Satan's plan. Matthew 2:12. Matthew 2:12, please. Mpatie two verses there and then we continue. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, usimrudie Herode, wakaenda zao kwa kuwa kwa njia nyingine. Verse number 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto na akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata Nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Praise God. Kupitia ndoto unafunuliwa siri zote na mipango yote ya adui. Kwa hivyo usidharau, don't underestimate the power behind the dreams and visions. Why? Kwa sababu unakuta sasa ana expose mpango wa adui. Kwa hivyo kuna mtu ambao mnaweza kuachana naye leo, mkiwa na jambo ukute siku hii ingine amegeuka. Kwa nini? Hujui kwamba Mungu alinenea yeye kwa usiku. Ni vizuri kumsikiza na vile kumwelewa. Ukiona amegeuza mambo kidogo, usione tu kama ni mtu ambaye si mwaminifu, lakini elewa kwamba Mungu anaweza kumkanya usiku, usipite hiyo njia, usifanye hivyo, usiende hiyo mji, usiende kwa hiyo boma. Kumbe Mungu alimkataza kupitia ndoto, kwa sababu amemfunulia mipango ya adui ambao aliyepangwa kinyume naye. Kwa hivyo umuhimu na uzuri wa ndoto, anaweza kuexpose Satan's plan. Hallelujah. Kuna watu wameokolewa na ndoto. Kwa hivyo usiwahi dharau watu wanaotaota. Usiwahi dharau mtu ambaye aliye na maono. Usiwahi dharau mtu ambaye ana maono ya kifamilia na ya kibinafsi. Huyo mtu iwapo ni Mungu amempatia ndoto na maono, hauwezi pigana naye. Muachilie aendelee, kwa sababu anajua, Mungu anajua kwa nini akamkomboa na watu. Praise God. Hallelujah. God uses dreams to expose evil plan against you. Hata za ndoa. Ndoa zinaweza funjwa sana na adui, na kwa hivyo zingine zimeokolewa katika mawasiliano ya kiroho na kwa njia ya Mungu, kwa njia ya ndoto. Business partner anaweza kuwa anapanga kukupora, kukuimbia. Accident, unaonyeshwa ajali itakuja kutokea, usiingie hiyo gari, usisafiri leo. Ndoto zinaweza kukuokoa sana wewe ambao unadharau mawasiliano ya kiroho. Kuhusu marafiki wako na rivals, wale ambao huwa wanapigana na wewe, Mungu anakufunulia kile wanapanga, kile wanaongea, kile wanashughulikia. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo ni uwezo na nguvu nyuma ya ndoto. Number 3, another source. Yeah? Another importance of dreams. Source of wisdom. Katika ndoto huko ndio kunatoka hekima ya kiungu. Unafunuliwa siri. Matthew chapter number 1 verse number 18. Matthew chapter number 1 verse number 18. Many people had a good idea like Joseph, but divine idea was with God through dreams. Joseph ambaye ni mume wa Mary, mother of Jesus. Huyo Joseph, maana ni mwanadamu, aliwaza kama mwanadamu na akatumia hekima zake zote. Alijua, aliambiwa ati sasa ati binti yako ambayo uliyemchumbia, mke wako ambao uliyomchumbia ni mjamzito. How? Kwa njia gani? Na mimi hatujaonana naye kimwili. Pengine huu ni msherati. Na kwa hivyo kwa mawazo kama mwanadamu akapanga kumwacha. Hey, that is a good idea. But the divine idea is with Jesus. Praise God. You can have a good idea, huh, and a good opinion, but the divine one is with Jesus. Praise God. Hallelujah. Hebu tuone kuzaliwa kwake Yesu Kristo alikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wamechubiana lakini hawajaoana na hawajaonana kimwili. Lakini mama anaenda soko akiwa mjamzito. Sasa hii ni mambo gani? Hata wewe kweli, si unaona hii mambo ni mazito kwako? Na mnaenda na watu wanawaona. Eh? Haya, tuendelee. Verse number 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. A good idea. A good idea.
Many times we have a good idea ya kujiokoa na kufanya mambo. It is just a good idea. Lakini ona verse number 19, 20, sorry. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Verse number 21. Naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yusufu, maana yeye ndiye atakayewaokoa wote watu wake na dhambi zao. Praise God. Hallelujah. Idea zako ni nzuri, lakini zinaweza hitilafiana na idea za Mungu. Maana mpango wa Mungu aliye naye, asipokufunulia through dreams, asipokufunulia na akupatia divine wisdom. Hallelujah. Hii inahitaji divine wisdom kwa mambo mengine, situation zingine, mambo mengine ambayo tunakubana naye, it requires divine wisdom. Maana kwa uwezo wako na mawazo yako waweza kosa kupatana na Mungu. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dakika kidogo tu imepungua 10 ili tumalize. Hallelujah. Tumeona anything that born from the dream, it is succeed no matter, it will succeed no matter what. Because great ideas and the divine one come from God. So unaweza kuwa na idea na idea yako ni mzuri, ni vizuri kutafuta the divine one. Unaweza kuipata through dreams, through visions, na ukaweza kitu chochote Mungu ameanzisha kwa njia ya ndoto na maono, hiyo haipigiki. Lakini ile ambao wewe uliwaza na ukafikiri na ukatumia nguvu zako zote, ni rahisi ibomoke kwa urahisi. Nimekuja kutangaza kwamba kuna nguvu nyuma ya ndoto, kuna nguvu nyuma ya maono, na hizo nguvu iwapo tutazitumia vizuri, ushindi tumehakikishiwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 4. Tunaongea kuhusu importance of dreams. Change of character. Genesis chapter number 31 verse number 29. Genesis chapter number 31 verse number 29. Huyu ni Jacob. Ametoroka kwa mjomba wake alikuwa anaitwa Laban. Na basi hakumuaga, na ametoka huko na utajiri mwingi mpaka Laban akaghadhibika. Na basi akaamua kumfuata na akaamua kumrudisha akiwa na wake na wasichana wake wawili, watoto 11 na vikundi vinne vya utajiri wa mali, ng'ombe, ngamia, mbuzi, vikundi vinne. So huyo mtu ameenda, amerudi kwao, na sasa amekuwa kwa Laban for 20 years. Sasa imefika wakati wake wa kuondoka, lakini hakuweza kumuaga, na wakanyakua vinyago ama vitu ambavyo ni vya ibada wakabeba. Hebu tuone vile alimwambia. Kumbuka huyu Jacob alikuwa ameweka agano na Mungu na akaweka vow kama vile tumeweka vow. He made a vow before God, akamwambia mimi utakaponipeleka na nipate ushindi, nikirudi nitakujengea madhabahu. Haleluya. Yes, mahali ambapo alikutana na Mungu akasema hapa ni malango ya mbinguni. Sasa huyu ndiye anakimbizwa na mtu ameweka agano na Mungu, mtu ambaye ameweka nadhiri na Mungu, na sasa ameenda kujenga hekalu na sasa amefuatwa. Hebu tuangalie. Ninao uwezo. Sasa ni baada ya kumfuata, akamfuata, akamfuata. Sasa huyu jamaa ametoka na vitu vya nyingi na utajiri kutoka kwa Laban anko yake. Sasa akiwa njiani anamkuta, anamwambia ninao uwezo mkononi mwangu na kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo Neno la heri wala la shari. Onyo. Sasa Laban kupitia ndoto ameonywa. Sasa anaambiwa tabia zako wachana nazo. Hizo tabia za kufuata mtu ambaye ameweka nadhiri. Nadhiri zile tumeweka mbele zake Mungu. Bwana atusaidie. Wapo nadhiri zile tuliweka na tukaweka agano na tukaweka ahadi na tukaweza kuaminika. Elewa, hata kama tutafuatwa, hata kama kuna maadui watatufuata, kuna yule ambaye atawakemea. Ona katika ndoto Laban alikemewa na akaambiwa huyo mtu ni mtu mnadhiri wangu, usijaribu kumnenea neno lolote la baya ama nzuri. Huyo mtu nimeweka nadhiri naye, wachilia aende. Haleluya! Nimekuja kutangaza kama vile tuliweka agano na tukaweka nadhiri, kama Bwana aishivyo milele, hakuna adui hataweza kutufuata na kutufikia. Tunatangaza ulinzi, tunatangaza baraka, tunatangaza neema, tunatangaza utajiri, na mali zetu hazitarejeshwa nyuma, kwa sababu nadhiri zetu zitatutetea katika jina la Yesu. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Yes, Abimelech the king with Abraham. Unajua Abraham alichukua mke wa mwenyewe naye akakanywa katika ndoto. In Genesis chapter number 20 verse number 1, Genesis chapter number 20 verse number 1, unaona the king Abimelech, yeye naye anaona msichana mrembo ambaye ni Sarai, anasema amchukue awe mke wake kwa sababu yeye ni mfalme. Lakini hakujua huyu mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu. Hata alimwambia sema, wewe ni dada yangu ili wasiniue. Lakini alipojaribu kukaa naye kabla hajamguza, ndoto ikaja. Hebu tuone. Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, na naye akatembea katika Gerari. Aha, twende. Abrahamu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Hey, anataka kuchukua mke wa mwenyewe. Tuendelee. Verse number 3. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke mtu, ni mkewe mtu. Tuendelee. Basi Abimeleki alikuwa akimkaribia akisema, Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Verse number 5 and 6, malizia hapo. Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye akasema, huyu ni ndugu yangu, kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikononi mwangu nimefanya hivi. Verse number 6, the last one. Mungu akamwambia katika ndoto. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako nimefanya hivi, ndipo nami nitakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikuacha umguze. Praise God. Hallelujah. Alisaidiwa kupitia ndoto huyu mfalme, usiguze huyo mama, ni mke wa mwenyewe. So unaona nguvu kati nyuma ya ndoto ni nguvu nyingi sana. Watu wasidharau hii mambo. Praise God. Hallelujah. Wasidharau haya mambo. Na kwa hivyo ninaomba hivi wapendwa, usidharau nguvu nyuma ya ndoto. Na ya mwisho kabisa ni consequences of sin. Hii ni matokeo ya dhambi. Hii ni jawabu ya dhambi. Wakati tunapoangalia the importance of dream, inaweza kukuonyesha hatari na consequences na matokeo ambao itakayeweza kutokea iwapo utaendelea kumwasi Mungu. Ndoto zinaweza kusimulia in advance na ikwambie ukipita hiyo njia utaona moto. Hii ndio matokeo.
Ukiangalia in the book of Daniel chapter number 20, hata kama hatutasoma kwa sababu ya time, inaongea kuhusu mfalme Nebukadneza. Nebukadneza akaota ndoto. Alipoota ndoto akaonyeshwa mti mkubwa wenye matawi, mti mkubwa wenye matunda, uko na branches na kivuli, ndege wa angani wanajenga viota pale, wanyama wanakuja wanalala pale. Ni mti ambaye unapendeza na unavutia. Lakini akaonyeshwa hiyo mti ukikatwa, na ikadoto hizo zikakuja mara kadhaa. Akaita watu wapate kutafsiri. Hakuna aliyejua hiyo ndoto inamaanisha gani, lakini alipoita Danieli, Danieli ndiye aliweza kutafsiri zile ndoto. Akamwambia, ile mti ambao ulioona wewe mfalme, hiyo mti ni wewe, na kwa sababu kiburi kimekujaa, umetesa watu wangu wa Mungu, na vile vile haukusimama na wao, na ni watu wa Mungu unatesa. Hivyo ndivyo itafanyika kwako, utakatwa, alafu utakaa na wanyama kwa miaka 7 kule mwituni, utateseka kule, na hiyo ndoto inamaanisha wewe. Hey, haleluya. Basi akasema, basi mimi nitageuka nini nini. Baada ya miezi 6 alipanda juu tena ya mlima, akaanza, hii fahari yote ni kiburi tu, hii fahari yote ni yangu, hii mambo yote ni kwa ujuzi wangu, hii mambo yote nimetawala na nimejenga, hii mambo yote si hakuna Mungu hapa, ni mimi. Akaanza kujidai. Mara ghafla akiyanena maneno hayo, maandiko inasema basi malaika akashuka akamwambia, sasa siku yako ndiyo leo, umeondolewa wanadamu na umewekwa roho ya unyama, sasa ingia msituni for 7 years. Kuna watu wanaweza kuwa wameingizwa, kama mimi niliingia for 7 years kwa msitu fulani, kwa sababu nilikaidi, niliweka vow, nikaweka pledges, nikaweka agano na Mungu, nikashindwa kutimia. Na niliwashuhudia hapa juzi, na nikaweza kutembea kwa maisha magumu, gari yangu imeshaenda, alafu nikatembea for 7 years kwa sababu niliweka nadhiri, nikashindwa kuondoa. Sasa kiburi ya Nebukadneza kilimtuma kule msituni, akakaa na wanyama, kanyeshewa huko, akakula nyasi, akakula majani kama nyama. Mfalme. Kuna watu Mungu amewainua kwa njia kubwa. Amekuinulia hiyo familia, amekuinulia hiyo biashara, amekuinulia vipawa ndani yako. Sasa hausikiki, hauwezi abirika, mambo yote unapiga. Hezi nikuambie, mfalme alishushwa for 7 years, alikula nyasi mpaka zilipoisha miaka 7, hapo ndipo alirejelea. Mimi ninajikumbuka kuna wakati nilishuhudia hapa for 7 years, maisha yale nilikuwa tu mhubiri, nilihudumu, lakini nilikuwa chini ya kifungo fulani mpaka siku ile Mungu alikuja na akanikoboa, na aliponikoboa kwa njia zake nikaweza kutimiza kile ambao nilikuwa nimeahidi. Baada ya mwezi moja, kile ambacho nilikuwa nimeahidi, Bwana akanirejeshea na nikawa huru. Leo nimekuja kutangaza hakuna ataigizwa kwa mwitu, wote wataweza kutawala na kutamalaki pamoja na Kristo Yesu. Iwapo wewe utaaminika, iwapo wewe utasimama katika pengo, iwapo wewe utajua nguvu zilizo nyuma ya ndoto na maono, maono ambayo Bwana alikupatia, elewa kuna nguvu nyuma ya hiyo ndoto ambayo uliyoota, kuna nguvu nyuma ya hiyo. Naomba tusimame na miguu yetu tutangaze kwamba hizo nguvu zilio nyuma, hizo nguvu zilio nyuma ya ndoto na maono. Kuna ndoto uliona, kuna maono ulipewa, Lakini kuna nguvu ambazo ziko hapo, na hizo ndizo tunaweza kupractice, ndio tunataka kuexercise, ndio tunaweza kuifanyisha kazi katika jina la Yesu Kristo. Rekamba gadariba. Kuna watu ambao wameenda mwituni, kuna watu ambao waliingizwa msitu ni kwa sababu walikaidi, kiburi kiliwaingia, walisahau maagano, walishindwa kutimiza, walishughulikia mambo yao. Leo tunaomba Bwana tuhurumie, tusiwe kama na mfalme Nebukadneza ambao aliyeteseka, ambao aliumia miaka 7, mti ukakatwa. Elewa biashara yako yaweza katwa, elewa na hata familia yako inaweza katwa, maisha yako yaweza katwa, na hata kama una utukufu wa aina gani, huwezi kutisha Mungu. Kile Bwana anahitaji, anahitaji watu ambao watakayetembea naye, maana Mungu wetu ni Mungu wa agano. Agano ulioweka ni wakati wa kutimiza, ni wakati wa kutimiza. Si Mungu akuneemeshe, si Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Tufunulie siri zote ambazo shetani anapanga kinyume nasi. Tufunulie mpango ulio naye kupitia ndoto. Naomba Bwana ndoto za kiungu zikaweza, oh my God, kuwa zinakujilia maisha yangu. Ndoto za kishetani si sehemu yangu. Nakataa my destiny haitakatwa, haitaondolewa kwa ndoto baya baya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, maandiko inasema in Job chapter number 33 verse number 14 ate kwamba wanadamu hawajali. Mungu unena mara ya kwanza hata mara ya pili, lakini mwanadamu hajali. Mchana wa leo ninaomba Bwana atupe neema ya kutafakari uwezo na nguvu ziko nyuma ya ndoto na maono katika jina la Yesu. Wacha niombe. Baba na Mungu wetu, twakushukuru Mfalme kwa sababu wewe ni mwema, unaonena na watu wako katika ndoto na maono. Bwana, usiku wa leo Bwana turejeshe uwezo wa kuona na hata kuota, kama vile Yusufu aliota na baadaye akawa mfalme, baadaye akaweza kutawala. Bwana, ndoto zile zilizofunikwa na adui, zile ndoto ziliingizwa kwa makaburi, leo tunazifungua, leo tunazifungua. Maono uliyotupatia ikanyamazishwa, leo tumeirejesha katika jina la Yesu. Bwana, asante. Kuna maono hata sasa umetupa maono haya Bwana, ikatimie, ndoto zetu zikatamalaki, tukaweza kufikia uwezo wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi katika jina la Yesu. Amen. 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 May the Lord bless you and God keep you and God protect you in Jesus' name. Ndoto zako wacha zikaweze kuona nuru katika jina la Yesu. Amen. Amen.